The youth of this country. Mimi napenda vijana wa hii nchi. I was the assistant minister in charge of youth affairs and sports. Ile mimi nimenikasirisha ni hawa watu kujaribu kutumia watoto vibaya. Hata hawa wenye company kama wangekuja waniongeleshe, na wengine kwanza, hata mmoja nimejua saa hii, one of them nimejua, anajua hata watu wengine ninajua, na watu ukiangalia kwa simu yangu namba ya huyo yuko because anafanya mahali fulani. Mbona yeye hakununua simu yake anipigie aniambie kuna shida? Mnanielewa? Mbona yeye mwenyewe hakunipigia simu, eh? But what I hate ni kutumia huyu msichana mdogo anabebana na mtoto wake kila mahali, mnaenda mnawapatia pesa, mnamdanganya. This girl is a rich girl bwana. Kama ni amefanya hiyo kazi ako na pesa na pesa yake italipwa. And I want to tell this young girl, don't allow this man to misuse you. Just be sober. Come to mama, mama is going to sort you out. Hawa wanaume waache kukutumia vibaya. Kama kuna watu waliwafungia, ofisi yangu iko open bwana. Mimi ni mama, wakuja kwa ofisi na wakuja waseme tunataka kuona. I see many. Mi nakutana na watu wengi sana, hakuna mtu nimefungia ofisi yangu, eh? Wakitaka wakuje wanione, waambiwe mikakati mahali imefika. Nasikia mwingine huko, hata wengine wanatumia radio stations, they are using radio stations all over kwenda kuniharibia jina bwana. Let me tell you, ni muonoa, mtachoka bwana, mtachoka bwana, because me, I will always stand with the truth, and if I stand the truth, the truth will set me free. I'm a businesswoman. Before I became governor, before I became a member of parliament, I was a businesswoman. Na ninaelewa umuhimu ya mtu kulipa pesa yake. Lakini pesa inatoka kwa national government kama imechelewa. Watu wa Machakos, tulieni bwana. Wale wamefanya kazi, mama atawalipa. I'm a business person. And I understand. I understand, lakini serikali iko na mambo yake. Pesa ikichelewa, mama atafanya nini? Yeah? But I want to assure you, mimi kama governor wa Machakos, by the time I finish my 5 years na mnipatie ingine 5, pending bills zenyu zote zitakuwa zimelipwa. Hawa wanaume waache siasa ya ujinga, because I've seen a lot ya ujinga katikati yao. Wanafikiria wanaweza kuniharibia jina mimi. No, tukutane kwa ground bwana. Wacheni kuogopa mama. You think you can spoil for me? Tukutane. Wewe Makau, wewe Waita, wewe Caleb, wewe Kawaya na wale wengine wote, bring it on. Tukutane kwa ground. Kwa uwe ni mutabia hii, ekango tabia wa Waita, we Makau, we Caleb, we Kawaya, serikali noti serikali nga. Bai serikali nga, na yule mumanya bai serikali nga. Mwenda tukuthi ni twikata. Ni tukuthi nye ndio mukia. I have been given the mandate. Kula sina mwene nthi na nanengetwe mandate ino ni nayo na andu ma Masaku. Na andu alona meo complain na mautinda manenete kukona ngiti ma Masaku. Kwa tafadhali umanoi na Masaku na umeaya ekayutumia ciana ciene nai na ume 17 kathiani inywe mwinyonde no breakfast ngai mwathime. Naye assistant minister in charge of youth affairs and sports. Nye nini zukumana mwika na sisi sindu ilona ngwiko na MYS empowerment ila ngwika mwika kweli nye nimbwa niye imwata nimbwa ni satani hata ni punish mwana nimbwa ni satani hata. You know, they want to pray, to portray what I'm not. Siana ithikeka ni mwasi advice iye onesa. If follow the right way, eh? If follow the right way maiwe ono mundi ona mundu ko ofisini ni umwoni at least wala asumai. Bai mundu enda kuumisia mwana wene. Sisi kama county government ya Machakos, we respect our suppliers. They are the ones that make the county grow. Yes, as the county government of Machakos, I found a bill of 3.8 billion from the previous government. And if you look at that money, that is development money for a whole year, even zinapita whole year. So, ile bill kwanza nilipata mimi ilikuwa kubwa sana. Saa hii nimeireduce na over 450 million. Na ninaenda tu kila wakati nikireduce. Ukiangalia pending bill zangu ni kidogo na nimeweka statement mumeona hapo. Kwa hivyo wale wote wamefanya kazi kaunti ya Machakos, we pay them and we will continue paying them. Hauwezi kukataa kulipa mtu yule amefanya kazi, lazima mtu alipwe bwana. Hiyo ni pesa anaomba bank ndio akuje kufanya nini? Kufanya kazi, but there's a due process. Kuna mikakati ya kulipa. Sisi Machakos na tumelipa wengi, tumelipa.
Na mmeona statement yangu, nimelipa watu wengi sana. Kwa hivyo mimi hii kitu number one ile ilifanyika Machakos, kama mtu aliumia, mimi kama mama hiyo siwezi kukubali, na mimi sitaki mtu aumizwe na mtu, ama mother. Lakini hii kitu ninaona sasa imewekwa siasa ndani. Ukiangalia jana wale walikuwa hapo wanafuata huyo ni watu wa UDA. Caleb wa vijana, mumeniambia vijana walisema waliekewa gari pikipiki zao mafuta na Caleb ndio wakuje hapa Kangundo wafuate hiyo gari. Walipomaliza kuongea vile waliongea na huyo Anastasia huyo ako kamama, alipomaliza kuongea wakapatia hao vijana 20, mumeniambia wakapatiwa 20,000, wakapatiwa 20,000 ya kuweka hizo pikipiki nini mafuta.